Katika shule ya Atlas tawi la Ubungo katika jiji hili la Dar es Salaam, kutembelewa na mzazi Esther Mohamed ambaye mtoto wake anasoma shule ya awali, na mama huyu pamoja na masuala mengine atatueleza historia fupi ya mtoto wake kitaaluma. Alikuwa anasoma shule za awali kule mtaani, lakini fanya maamuzi kama familia kumleta katika shule hii ya Kiingereza ya Atlas Ubungo. Haya na mengine yote, jina langu ni Samson Sombido, mdau wa elimu. Karibu katika kipindi hiki cha Watanzania Tuzungumze Elimu. Mama Esther, karibu sana Atlas Ubungo.
Asante. Mimi mwanangu mwanzo alikuwa anasoma shule, kuna shule alikuwa anasoma huko mtaani. Baadaye babaka akachukua jukumu la kwamba ngoja nimpeleke shule ambayo yeye aliipenda. Akasema hata mimi nililizia nikasema ni shule nzuri kwa swala la lugha, ili aweze kujua lugha vizuri. Kwa hiyo babaka akawa amelizia aingie hapa. Kwa hiyo ameanza mwaka huu mwezi wa kwanza na kama ana wiki 2, lakini katika taaluma yake kwa wiki alizokaa hizi wiki 2 namuona yuko vizuri kwa kweli.
Mtoto amejiunga shule ya Atlas Ubungo ana wiki 2, unasema kitaaluma anakuwa vizuri, pengine akirudi nyumbani kile Kiingereza cha shule ya awali pale nyumbani anakigusia gusia
Ana wiki 2. Anaongea, yaani ni kitu ambacho kinatupa matumaini sisi wazazi kwa muda ambao wa siku chache, yaani anaonyesha kabisa bidii kwamba ina maana hata walimu wenyewe kwamba inaonyesha kwamba wana ufundishaji mzuri, wako vizuri, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Yaani mtoto anajitahidi kuongea vizuri, yaani hata kama vitu bado hajaweza kuviunganisha
kwa muda mfupi aliokaa.
kwa muda mfupi aliokaa, hata sisi wazazi tunapata matumaini kwamba anaendelea vizuri kwa kweli.
Tanzania katika mtaala mpya wa elimu, mtoto anapaswa kusoma miaka 2 shule za awali, na akiwa na miaka 6 anaingia darasa la kwanza.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo, shule za msingi Tanzania zina michepuo miwili, mchepuo wa Kiswahili, lakini pia kuna mchepuo wa Kiingereza. Tumesema ndani ya wiki 2 Esther sasa anakizungumza Kiingereza.
Ndio.
Kunakuwa na mahusiano kati ya shule na wazazi. Siku yako ya kwanza unakuja kutembelea shule ya Atlas kumleta mtoto, katika mapokezi, kipi kilikufurahisha?
Ndio. Mapokezi yalikuwa vizuri tu. Nilipokelewa vizuri tu na uongozi wa shule, nikasikilizwa juu ya kilichonileta kwamba shida yangu nilikuwa nahitaji kuchukua fomu kwa ajili ya mwanangu kujiunga hapa. Mapokezi yalikuwa vizuri tu, nikapatiwa huduma ambacho nilikuwa nahitaji, nikapatiwa fomu, wakanipatia nguo za mtoto. Baada ya hapo mtoto nimemleta. Mapokezi yalikuwa ni mazuri mpaka saa hizi hakuna kilichonikwaza kupitia shule hii.
Sasa ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuingia shule za Atlas,
Ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilikuwa naiona tu hii shule.
ambapo hujawahi kuingia ndani.
Nilikuwa sijawahi.
Sasa kwa mara ya kwanza umeingia na unakuja kuchukua fomu kwa ajili ya Esther, mazingira yake ukiingia ndani ya fence, ndani ya uzio wa shule, kipi kilikuvutia zaidi?
Ndio. Yaani hata watu waliopo ndani humu, hata kama watu hawanijui, nadhani unaona kabisa kwamba yupo kihaiba, ina maana unajua kabisa huyu ni mfanyakazi wa hapa. Ndio maana mapokeo sio kwamba pengine mtu labda atakudharau. Wako vizuri tu, ni wakarimu.
Kwa maana ni wakarimu.
Unaweza ukamwambia umerudi shule, chakula kile pale, anakwambia mimi mama nimeshiba. Lugha wanaongea Kiingereza. Shule ina maana ina wanafunzi wengi, maana ni shule ya kuanzia chekechea mpaka darasa la 7, ina maana ni mchanganyiko wa wanafunzi wengi. Mwanzo alikuwa anasoma ile wanafunzi ni chekechea tu. Sasa ile unajikuta kwamba haina mwingiliano, akizunguka hivi anakutana anaongea lugha hii, akawa anaona ugumu baadaye. Mwisho wa siku amezoea na yeye saa hizi hata kuongea naona anapata hamasa ya kuongea, akirudi nyumbani anaanza kuongea Kiingereza. Bado maneno kama hajaweza kuyapangilia, lakini tunashukuru Mungu, yani hata sisi wenyewe wazazi tunafurahia. Mazingira yameniridhisha, wana feni, Ukifika muda pengine mtoto, kwa sababu ni watoto wadogo, na kuna wakati mwingine inapaswa mtoto apumzike. Kuna sehemu ya kupumzika, nimeona kuna vitanda, mtoto anapumzika.
Umekuja mtoto anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na amekuja kujumuika na wenzake. Shule hii ina utamaduni wa kuwapa nafasi watoto kusherehekea miaka yao ya kuzaliwa na wazazi wanakaribishwa. Utamaduni huu ulivyousikia, ulipata picha gani?
Kwa mimi kama mzazi, kwa sababu mtoto wangu anafanyiwa kitu ambacho na yeye mwenyewe kwenye nafsi anafurahia, kilitufurahisha sisi wazazi. Hatujaona kitu kibaya, na kweli mwanangu amefanyiwa birthday, na bahati nzuri yani imekuwa kama birthday ya peke yake, kwa sababu ina maana kwenye mwezi Januari alikuwa ni mtoto peke yake kwa hapa, kwa siku ya leo, kwa mwezi huu.
Kwa hapa kwa leo
Maana si wanakuwa pengine wanakuwa labda zaidi, wanaweza kuwa hata wawili watatu, wanaungana.
kama wanaungana watu wamezaliwa wanaonyesha wengine, yeye anakuwa peke yake darasani.
Kwa hiyo imekuwa kama ni special kwa yeye peke yake darasani, na maana imekuwa birthday yake ya peke yake.
Lakini wewe kabla ya kuja hapa ulikuwa na utamaduni wa kupata sherehe yako ya kuzaliwa pengine?
Nimefurahia. Hapana,
Haukuwa na utamaduni huo.
hatukuwa na utamaduni huu.
Kwa hiyo ni kama safari imeanza upya.
Kama safari imeanza upya, na nimefurahia hata walimu wamefanya ushirikiano mzuri. Yani nimefurahi kwa kweli. Nimefurahi maandalizi yao yako vizuri, watoto wamefurahi.
Pewa keki,
Amepewa keki, amekata keki, amepongezwa, ndio kumbukumbu nzuri.
pongezwa na walimu na wanafunzi wenzake, kitu ambacho pengine kule mtaani asingekipata.
Asingekipata. Nimefurahi kwa kweli.